Kumia awe mpaka kutalipia, unamaza lipa na kubebea wewe nje, anakusaidia mama, usiguse, anakusaidia kwa boro papa wa vampire, anakusaidia, anakutilia maboro mu, anakusaidia, anatia maboro mu, anatia maboro mule mu anatia maboro mu gari, unasema kwa bwanangu bwana toshi yake hivi, unasababu kama gari kwa tia amo ni bwanako ndio alikuzia hayo, ule angibitia wapi gari yapi bwanako akukuzia yako.
Tena nakukula moyo. Caring. Si ni caring mchungaji.
Ju mwanamke ni mtu mwana anachukia mwalimuuzia gari, me anasifia mwalimuuzia gazi, mwalimuuzia tu essence ya gari, anamsifia, anashindwa sifia mwalimuuzia gari.
Yo, huruma sana.
Unaweza uzia mwanamke gari anakuchukia wewe, me mwatamuuzia essence ya kama ya $30, anamupigia anasema njoo mwanaume huyu, njoo mwanaume huyu sasa. Sasa ule bwana kwa anakusaidia anakusukumia ka kikapo ka Walmart mpaka nje.
Yo.
Anakusaidia kumasashe wewe ndio emeka mu chakula kwa $80 unabutia mu gari ya 15,000 bwana wako alikuziaka. Wewe unaona sasa kale ka bwana kwa anakusikia.
Na hiyo pesa petetere ya kuemea ni yenu, bwana mlitafuta naye.
Sasa bwana ndio alimpatia tena, anamwambia wende emelea watoto. Bwana akwambia mimi hapa niko hapa kupale, mimi nachoka, acha nilale. Au pendeta bwana bibi anaanza, au pendeta twende na mimi mu Walmart, au pendeta mimi na mimi ndaiwaka tu ndaiwaka. Bio unajifuchikia au pendeta na mimi msoko. Mimi bwana wa watu anachoka. Unaenda mu Walmart unakutana na kabwana kamaka na buko bwana bopapa bwa bwende mea mu Walmart. Bwana tembea tu mule. Buko na bwana jangalisha unakutana kabwana kwa kumaku. Kabwana kanapita kumavio. Kila mtu kapita anakakutana huko na. Sasa unaemea tu unaona kanapita kanakusalimia tu biko jambo mama. Jambo sana. Ukimwongea tu mkiswahili uko mkongomani ya mimi sio mkongomani, niko mwa Afrika. Mbona ongea Kiswahili? Yeah, naongea Kiswahili ndio. Kanaanza kusema mama acha nikusaidie. Ladies first, acha nikusaidie kusukuma kikapu. Bibi na banaanza ma uko gentil. Uko gentil kabisa. Uko gentil papa. Jina lako nani? Mama acha nikusaidie. Ulikiuza nini hapo na wewe? Kanaanza njoo vile hapo. Biangu mimi nikiuza kwa achana kwa nabyo, acha nikusaidie kwa wewe nikusukumie kwa kikapu. Kale kabula papa una kwa kaanza msukumia kikapo, kana mbebea utemea nini? Na kwa namuuliza, mnaisha huko Maria? Ndio niko Maria, habari ya bwanako? Bwanangu tu pale, ba mama njo banazangusha medaya ba papa mbele wakaanza bwanangu ha. Nilolewaka me wapi? Bwana iko tu pale wapi kabisa? Tuko tunajikaza kaza me Mbo Mungu tu, Mungu atusaidie kama mapenzi ya Mungu bitaendelea, kama haiko mapenzi ya Mungu bitaishia pale tu basi tufanye. Ba mama msinipige majoni kwa kuwa nagusia ba mama, nagusia ba papa pia. Munisaidie musikie kwanza.
Kuna ninaona mama anauliza hapa aseme lakini juu ya nini ni wa mama tu?
Sasa
Anaweka mapoint interrogation. Usijali mama, tuko tunaongea wote. Tunaongea wote.
Niko kwa nagusia
Tulikuwa tunaanza, tuko tunaanza polepole. Tuko hapa juu ya kuweza kubadilisha tabia yenye naendelea. So tuko kuwa mama, tutaruka kuwa papa pia.
niko ba mama, niko kwa kuwa mama kwanza, ndaingia kwa papa pia, tutagonga pia, tutajigongea na shie, mtasikia vitu kisi vitendeka, ndanyorosha vitu. Mie niko hapa juu ya neno ya Mungu, niko mchungaji na neno ya Mungu ni upanga ambao nakata kuwili.
Ndio.
Niko naongea matabia baba mama banakutana na banakutana na ba mercenaires mu maisha, banashindwa chunga ba responsable. Bwana tu anashindwa kukuchungia, anashindwa kusindika mwolo matu anakutana ka bwana mule juko papa ba mama biko nanifata bana yole ma realite papa banazunguruka tu
Nyorosha tu, nyorosha kabisa.
papa banazunguruka tu mu maolo mati mafasi ya mu mall banazunguruka bu fake kitu banazunguruka tu.
Mamol.
Ndio maana ba mama na ba papa mujikaze sana, niseme kwa mama mujikaze sana kwa baba banaka bana mnakutana nabo mu mall, ulienda tembea bwanako anakupatia franga na kutoka sonde Dubai kwenda Emea au uende za manguo unakutana na garso kule, unaanza changanyikiwa. Niseme sasa bure ni mercenaire. Unakutana ka bwana kana kusaidia kana kutilia chakula mu nini mu gari yako. Cha mama biko ndaiwa nini kolifika kunyumba na kanaanza kuuliza ndaiwa nini kolifika kunyumba na amani ulifika bien naona za lakini uko so asa uko so funny kutoka mama wanaongea sasa uko so funny kaka nani kaka Deo uko so funny.
Nipatie simu.
Banapatia Deo namba Kadeo na kwa anampatia namba ya simu. Dada mama anafika ndio maana mkono wa mama anaingia makwe mkono mama anaingia alikuwa piga meko makwe na aisha toka msoko kuona kama alikutana na Deo. Deo alikutana naye kule kusoko. Nakutana mama alikutana mama alikutana na Deo kule kusoko.
Nje kule kala na mama, unakuta tu mama anatoka musoko, mimi anaanza ongea haiko chate chate. Iko najibia Deo, Deo namuuliza ulifika bien? Anamwambia ngwa nikujibie, ngwa nifike kwa mnitoshe vitu mugari na kujibia. Mama anajibia, na mama anakimbia munyumba mshamba. Anaanza kuita kwa mjibia Deo, nilifika bien, biko huko bien, usha na wewe uliona tafuta ulivipata. Deo na kwa sikuvipata, lakini nifurahi kukupata kwanza we. Ema ulipata mie koma niko marié. Koma. Twende niko oh, nilienda tafuta muolo ipata lakini nikupata we. Sasa mama anaanza koma we kadeo koma nikwambia niko marié koma kabisa kuko so funny. Mama anacheka anacheka kwa pale kadeo na na faiblesse ya mama kuchekea Deo na yakumbi faiblesse ya mama kumbi Deo na ya faiblesse ya mama ni mama tu akikuchekea tu mwanamke akikuchekea tu maisha yake ashakuwa faible mbele yako.
Basi ashafungula.
Meo akikuwa serious mbele yako na Deo ataogopa hata kusemesha. Sasa kadeo kumbe kana kama mama kinichekea tu mimi nampata. Niko na statement yangu polepole, munifuate mwa taita kwanza nichunge kwa nimalize statement yangu anisikie bien niko nendea hapa.
Ndiyo.
Niko sha faiblesse ya mama inakia tu makesho wanaingia mu divorce par rapport ya nini, ya réclamation ya famille na négligence ya babwana biko nabo mu foyer. Shakadeo kesha kuza mimi napata o mama. Kadeo kaanza muuliza utaenda kukazi kesho siku gani? Saa ngapi? Oh, bwanangu ana ndani acha kukazi lakini kurudia mwenyewe ndio anileta kunyumba.
Ah,
Deo namwambia usiogope, mimi ndakia kuchunga nikubebe kupale.
nitakubeba.
Sasa Deo anaweza beba bibi yako anamrudisha kila siku kunyumba. Wewe sasa bwana munyumba unaweza kutana na bibi anaweza kwambia wewe kabisa mwanaume niko naye munyumba mwako hata mwanaume hata hakuna kitu unanifanyiziaka.
Ama nakwambia usijali kunibeba.
Mwanaume uko unanifuata sasa ukisikia bibi yako kwambia kuna unamfanyizia yake mu nyumba maana ukikalo naye kama kuko kabwana kiko kanafanya apostola kuko ka Deo kiko pale ka papa Deo kiko pale chini kiko kana mfanyizia bo mamusada mwa apostola bwa chini chini foyer yako.
Usijali kunibeba, nitajua sindaenda.
Kadeo kwa anasema kilaka mu foyer. Sasa ukikala unasikia bwana kwa bibi yako anaweza kuambia ushanifanyizia nini mu maisha? Ushanipatia nini? Maana ukala kuku yeye asabie gari, mimi nasabia kikale mutilia tu pine, kakale mutilia gazi, kadeo kiko pale kwa shafani kisa tawala nyumba yake. Sasa kuko ma réclamation zinafuataka banamuke mu maisha, anataka bakie tu single par rapport na maisha yenye balikuwa naishi mama yake. Mama yake alianza mugaramia na kingali muloko, mama yake alianza mugaramia na kingali bébé fille kama wa 10 ans 7 ans. Mama yake kona leta babwana na bachange mu nyumba. Sasa bibi mwanamke anikala na kama ile ni maje ma games zinafanyika mpale. Sasa naye anaanza saidia mama yake kulipa nyumba, bo bawili na mama yake banaanza lipa nyumba, bazali bafie ine bafie tano. Banaanza yua, banaanza kuwa na responsabilité ya maisha da bangali kama loko biko na maje zimwa za kidogo. Sasa sata kia komala na kwa mgunyumba yako na we bwana mulukia muo au kuuliza kwanza historique ya famille juu ole fi. Uikalo na kama unaoa iko mo vitu mbili katikati yake, iko mwanaume na iko mwanamke muyei. Ni mtu mwaleza jitafutia maisha kwanza bi mwanaume angemsaidia yake anaweza vifanya zamani. Sasa iko muhali mbili, iko mwanaume na iko mwanamke. Sasa ukimuoa ule mwanamke kwako wewe faida tu mwani kuzala naye. Faida ingine vile vingine vya nini ukitamuleta huko kavuya na kwambia ukipenda uende menda resire vya mju ni soda njo uliowaka alipigana vita mbo haye vita utamfunja kupiga masasi anayepiga masasi ni nini, unaelewa? Sasa lakini kuko wale wanamke wengine akishaokoka anakutana kama ile réclamation ya famille inamfunga, anapendaka ajitoshe kwayo, ajenge foyer yake bien. Muhali mimi namalizia pale kwa wanamke. Kwa wanaume sasa niseme nini? Juu nisikamate muda wote.
Ya ndio.
Kwa wanaume sasa kuko wale wanaume benye banapenda ushefu sana. She wanaume tunasababu kama mwanamke alitoka muubavu yetu, she balitujenga na matope, lakini mwanamke balijenga mwanamke na mfupa.
D'accord.
Tuulize kwa kesi, kati ya mwanaume na mwanamke nani ndio chombo kizaifu? Mwalijengana mfupa na mwajengana bulongo, nani ndio kizaifu? Nani?
Mfupa iko nguvu.
Sasa nikusema hivi, mwanamke iko na avance za mingi mu maisha kushinda mwanaume.
Ndio.
Ndio maana shiba na Biblia inasema tuishi na banamuke kwa akili.
Kwa akili.
Vitu vingine vyote tunaweza ishi navyo, lakini mwanamke ishi naye kwa akili. Nikusema nini? Usitake kuprécipiter bibi yako. Ni mfupa ile kwa tafuta précipiter. Itakukwama. Na problème mfua ile itakifikia wanaume leo banamuke. Ulioa unaenda paro kosa mfupa wako unaenda wa mfupa akatema. Unaenda wa mfupa panya, mfupa ng'ombe, unakutana binakukwama. Sasa mwanamke we mwanaume, sikia nikueleze, mwanamke ni mtu mwenye anapendaka vitu yote vya mupya kila siku. Juu kuko ba wengine ba papa benye bangekie banamuke ka aezi tikia bibi yake avale plante ya mupya, aezi tikia bibi yake avale. Ni papa make, ni papa mwenye anayua, niseme ni économiste, papa mwenye apendeke fanyia bibi yake ma dépense. Ne papa mwenye anapenda kudominer mwanamke, na sababu kama mwanamke ni liua, kisa unaipendezesha ndio itaangara. Nielewa. Sasa kwa bala papa anapenda make njo adomine kudominer mwanamke. Kwa kudominer na kwa kukupenda, mnaishi mu nyumba za hivi na bwana mnapendana. Ile upendo unaonyesha bibi yako naye anajisoumettre mbele yako, parce que mwanamke aliitwa kujisoumettre. Kujisoumettre mbele ya mwanaume na mwanaume aliitwa kupenda. Sasa ile amuru unaonyesha bibi yako itamupousse kujisoumettre mbele yako wewe bwana. Lakini ukitaka ukienda ile ma esprit ya bapapa ya zamani, hatuko tena mu esprit ya bapapa ya zamani, ni mapase lipitaka. Lakini sasa hii mwe tuko amo sasa tuko na zogelea Yesu atubebe. Jitayarishe upende bibi yako, upende bibi yako juu ajisoumettre mbele yako. Unaelewa? Sasa bapapa wa mingi ni bashefu mfuae. Ndio mwanaume ni kichwa ndio. Lakini uikalo na kama kibaya kyote kinaweza tuma bibi yako anaweza kuwa nacho sai mu maisha. Kisa kingine kinatokeaka kwako mwanaume na we. Juko mwanamke mwanaikalaka anapendaka alipishe kisasi kwa bwana alimfanyiziaka. Kwa hiyo ulikuwa unafanyizia bibi yako na mngali Afrika kule mngali mnateseka, naongelea kwa maisha ya Afrika, mwana na Afrika mnateseka na bibi yako. Bibi yako anaikala unamfanyia magumu, anaweka muro, anafanya, anaweka kila kitu anaweka. Sana kiafika sasa kwa anapenda akulipishe kisasi sasa. Atembee na rafiki yako, mwana ni rafiki yako, atembee naye juu haifanyi ile juu anapenda yule rafiki, mimi anafanya ile kitu juu akulumishe na wewe roho ulimfanyiziaka.
Kulipisha tu.
Kulipisha. Sasa kwa mwanamke mafua mwingine alipisha kisasi. Niseme sasa divorce na kiafika maisha kuachana mnakiafikia. Haiko mapenzi ya Mungu. Lakini mareclamation za famille kwa tulitokeaka. Banaume abo ndio abakwake na maprobleme za mingi sana mfuayo niseme sakisi banamuke. Banaume abo bakwake na maprobleme za trop sana sakisi banamuke abo kisi banakuwa na maprobleme. Mais kuko wengine mafondation ya mapromese banaume bana créa kabo peke. Ulikuwa tuongele kwa Bulaya. Bwana nakuya anapenda aendelee naishi na mwanamke gisi gisi alikuwa anaishi naye Afrika. Njoo endelea naishi naye hapa. Haitawezekana. Bibi anakia anachoka iko na watoto mzala kama watoto sita kama
Nafikiri ndio kitu yenyewe natusumbua hiyo.
unasikia sasa, wewe unapenda useme gisi tate yako aliweza kaishi na tate yako mwanamke, njoo na wewe uishi, au gisi babako aliweza ishi na bibi yake kule Afrika, njoo ishi na wewe uishi na bibi yako hapa. Mapenzi ya mimi nasema kila siku, kuyua mapenzi ya kweli, kama mtu anakupenda, kama mtaishi na mwenzako, ni hapa bula yako tulifika. Ile mapenzi ya Afrika tuiachane nayo. Ya kule kwetu Afrika ya
Kabisa. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
batu yetu ya Afrika batanisaidia sana, batanichukulia kwa hiki mimi tafuta ongelea. Muna domine ba bibi yenu kule sana, muna batawala, muna kulaka makaboro bonzi ya kuku mwe peke juu hawafika kwa makuku ziko niseme. Unaelewa? Unakutana Uko naambia bibi mwanaume anakulaka borobozi juu uliuza kuku moya, uliuza kuku kakuku kamoya ulikauza.
Mm. Ni kweli. Sasa hapa zinajaa.
Ndio banakuletea kaborobozi kale. Sasa hapa unakutana kuku zinayala. Bibi biko ndoza kasani kakaborobozi yepeka na kakalanga mwana na bukula kula njo.
Mm.
Sasa tuache kabisa banaume yetu ya kule Afrika, mimi nasemaka hivi.
Mm.
Mapenzi ya kweli ni kuijua sio jafika kubula. Bibi iko nagusa pesa na unagusa pesa.
Mm.
Njoo tu sasa kama kweli munapendana. Wala ule bibi mlo wako asema kwa muita bibi yangu mke, Mungu alinipa mke. Mungu alikupatia mke ambaye ni maskini, ni mkosefu, niseme maskini, ni munisamee pale, niseme hana pato, hana uwezo wa kutafuta hela.
Mm.
Lakini hapa kwa tunafika hapa sasa ile mabunyumba yote ya pale Kampala wa refugee kwetu kama kule kule kutokea watu walitokea makaku makambi bwana na oh bibi yangu mama pastor wewe anajishushaka, anajishusha juu hana kitu, wewe ndio uko na kila kitu. Fika hapa Bulaya sasa ukutane kwa unafikia huko bibi anaingiza analeta $1000 kila semaine, $1000 naona hata $1000. Kisha njoo tuone kama bibi kwa anakupenda wala atajishusha na wewe. Sasa kwa baba sasa hapa Bulaya sasa ile mentality tu ya Afrika kukontrole banamuke hapa ni kuregeza kamba ba papa. Ba papa mko mnanifuata. Papa Solomon na mie tuko tunaongea na wewe hapa. Na pengine mko mnanifuata. Turegeze kamba. Tujishushe na shie, tutembee na babibi yetu na babibi yetu sasa hapa nini? Kwa akili. Kwa akili.
Mm. Mm.
Kwa akili. Aho. Tutembee nabo kwa akili sasa. Ukana unaona kama bibi anaweza leta hivi na hivi juu nifikie nikamate pesa bibi yangu. Ndajishusha aje nizipate. Ndampendeza, ndajipendezesha kwake aje nizipate. Siri moya papa nilongea pa juzi. Pakula bibi yako bien. Ujishushe. Hauta divorce kana bibi mwana pakulaka bien. Hauta mwana bibi tu mwana piga vitu bien mkitanda. Hauta divorce naye atofanya.
Mm.
Juu bi tafuta kule nje anavipataka hapa mpalo na musatisferaka bien. Hauta divorce naye.
Mbona kuko wenyewe bana basatisfaire lakini bado wanaenda tu.
Lakini ukishaleta ile maka umpigie vitu bien ba, au pigie vitu bien, au pigie vitu mwanamke maka ile uvipigie bien.
Eh?
Ile vitu aviende na bien. Sita uchi. Hakuna mwanamke mwanaweza piga bien, shasema aende nje. Ataenda tafuta nini kule nje? Unapakula mpaka peke wasikia mpaka kifukuto analomba na maya kunywa. Ukisha utaenda nje kufanya. Unasikia?
Mm. Mm.
Furaha moya mwanamke mu maisha, na mwanamke akishapata pesa, anakuwa na furaha yake. Anatafuta sasa mwanaume mwenye atamupenda, atamwonyesha ile upendo, ile valeur. Valeur ni kusema nini?
Mm.
Mwonyeshe kama yeye ndio ana merite kila kitu. Pakula muoneshe vitu bien, maana mshitule bibi kufanya mareshere, kunya matangauzi, kunya maboro nini.
Mm.
Mwewe bwana uko unafika mkitanda unakiona choko unalala. Bibi atadivorce na wewe, atakuacha
Wamama tangawizi wafanye kazi, eh?
atafanya ilala. Piga matangawizi pale, piga matangawizi, piga maboro pale, piga manini.
Tangawizi girls.
Bako utangana bibi yako mpaka na wewe unakuwa maresherge hata musiri tu mwe venye na wewe peke yako bibi yako ayuwake.
Mm.
Problème ba papa wasemake unakuwa pale vitu haviende bien mais haupende ambia wenzako ba papa kama vitu haviendeke bien. Wewe bibi atakuacha. Kama divorce zingine zenye haiko sasa kama watu walipigana mais papa nafa 4 ans hapa kule bibi ya 4 wanekala bibi na bwana munyumba, mnamwona tu papa na makoti ku Facebook, mnamwona na malineti manini, papa na nyoroka. Mais papa nafa miaka 4 munyumba na bibi yake. Hapa pakula naye.
Shida.
Huko unachomeka vyako vidole munyumba na huko mwanaume mzima mpale huko unachomeka vyako vidole.
Mm.
Unakuwa na makokombre wewe bibi wewe bwana upo kwa chomeka wewe bibi yako mpale. 4 hivi mpaka anasema 4 yote bandugu tuachane tu. Divorce. Cha wote kama unasema njoo vile oh utasema onjo vile oh bana achana, bibi alikoroga bibi yake, bwana, bibi alikoroga bwana, kumbi bibi yeye peka nikana anasema huyu bwana ni pantalo tu mimi ndani mule hamuna kitu, hakuna kitu kikiko pale.
Huruma sana.
4 watu wanapiga 4 tokea bazala mtoto wa kwanza biko tuna mtano familia zingine bazale mingi asa watoto mbili wanachunga bunyu. Kumbi bwana vitu haviendeke kule chini.
Mm.
Unako vitu haviendeke kule chini bwana sasa apendi sema apendi fanya ma recherche bibi anakia amua divorce. Kuko ma problème za mingi za divorce, makaza mingi za ma divorce tunaweza ongelea hapa. Nikisema nianze ziongelea hapa.
Ndakamata muda sana, vingine sana wanaweza taka kuongea, lakini kwa makaza mingi za madivorce.
Ndio.
Sasa mimi mawazo yangu ku divorce nini? Mi si apprécier wala sichangie mawazo ya kusema watu ba divorce. Parce que shetani ni baba wa matengano.
Ndio.
Lakini Mungu ni Mungu wa multiplication, anapendaka watu wajimultiplier. Lakini shetani alikamataka mu chiffre additionnel ile ya masomo tusomaka plus moins division. Shetani alikamataka nini? Ile moins kusema soustraction, anapenda watu wajidivise tu, make ile soustraction na division shetani alikamataka moins, anapenda apunguze na division kudivise, lakini Mungu akamata plus na ile fois, anapenda watu wajimultiplier, multiplication. Unasikia?
Multiplication, ndio.
Sasa nikusema hivi, mimi na niko pour ya watu wanataka kujimultiplier mu foyer, watu wanataka kujimultiplier mu maisha. Jimultiplier na bwana wako, mulikuwa mko maskini, angalia passé yenu mlikuwa mnaishi, angalia mafoto kwa debi ya 1990. Ulikuwa unafanana na shetani tu, ulikuwa unafanana maana ungecheza filme ya mu filme ba Nigeria, ungecheza hata role ya shetani au jipodo ungepita tu. Juu ulikuwa unafanana tu shetani tu.
Alicheza role ya shetani ya Nigeria.
Na sasa leo Mungu anakutuma na unaweza teka foto kwa Facebook kumtandao unasema you look beautiful. Kusema kuko gharama ya mwenzako alifanya, Bwana wala yeye alifanya. Sasa usijione unajua maana sana kushinda mwenzako. Ni kusema ni muangalie passé. Ndio maana Mungu akasema kitabu hiki ya kumbukumbu Joshua kisiondoke mkinywa wako. Ukitafakari pia akaambia Musa, nakwambia hivi, pia uviambie pia Joshua naye avijue. Maana mko mnakumbuka kwa nilibatoshani wapi na kwenye muko na kwenye muko munenda ni wapi. Sasa mafoyer mingi ziko zinasabia njo kwenye bako, lakini basabia kwa balitoka ni wapi. Njo problème na huwa macouple za mingi leo. Abana kumbukumbu ya kwenye balitoka ni wapi.
Vraiment.
Kuko torati na kuko kumbukumbu la torati. Unaelewa vitu vile? Maana ile torati ni ingine na kumbukumbu ya torati. Maana ile kumbukumbu ya torati ile kukumbusha tulitokaka wapi. Ile torati ilikuwa, maana torati ni vipi?
Lile Torati.
Ni passé ya vitu kwa tunaishi. Uli bwana aligonjwa, bwana ukazimiaka, bibi akakunyangula mubarabara. Bibi akakuaka hivyo kwa mtosha kule. Alikuwa na mko nekala pale sous-vêtement moya. Munekala pale hamuna hata bibi ana hata soutien. Bibi ana hata ni meme unafika hapo bibi anaanza sabia ma soutien, mabiatu, ma plante, ma perruque. Unaona bwana sabia ma pantalon, ma douzaine ma sous-vêtement, unaanza angalia peko unasema wow. Kisha wewe unasahau kwanza torati. Sasa acha nikukumbushe leo kumbukumbu la torati njoo leo yuko unaishia hapo.
Ndio.
Kumbukumbu ya torati njoo leo. Kumbuka hizo ulikuwa nakosa sous-vêtement jana, papa mwenzangu ananifaa juu leo bibi yako anze muona make n'importe quoi mbele yako.
Roma sana.
Juku papa wengine ni bupapa mwa buwaji, mimi nakueleza bupapa mwa bu dominateur.
Eliminator, Terminator.
Dénominateur make ni bupapa wenye buna donomi make buko buna domine ba sheria bo maka bibi anajuzaka bandu yangu nikiache bunyumba ndauye banamuke wengine ndabapotezea, nasema na mimi naingia mwile list ya wale banamuke. Sasa wewe bwana ukumbuke kwanza torati kwanza, ulitoka wapi, ulikuwa wapi na bibi yako? Angalia kwenda uza uko na frappe banamuke ngeki walikuwa nafuata ule bibi yako wewe peke, angalia bakolo bibi molowaka ni ukimbeba Bukavu mwele maperode yako ni ba colonel na ba general ndio walikuwa wanapenda wanapasha kumfuata ba député mwile buyana alikuwa nabo tu kale kamwili kake kakiana kale kamwili kakidogo na mafungi machafu mafosita alikuwa nabo ba colonel ba député bangemfuataka ba make ba généraux ya ma 10e région 8e région bakimfuata kwa pale Magoma Bukavu. Me kwa neema ukampata Bukavu mwile hali ulikuwa nabo masante ba beri beri ulikuwa nabo pale uko tu peke pale hauna hata kitu. Uko nakuya unatoka kwenu na migulu na kwa bushuru mbele ngema mu lupango yako unapanguza buyasho njo na gongo na mbele nikia na moto. Papa musiki papa munisikilie kwanza musikie.
Mungu atusamehe sana.
Papa si kama papa uko ananifuata. Juu watu lidraga kuna kia kwa sheria una makuta ya moto. Unakia na migulu. Sio unafika unapanguza buyasho nje.
Uko nifuata, unapanguza buyasho nje.
Nakupata kabisa, nakupata baba.
Ukishapanguza buyasho ndio unaingia kwa sherehe yako, sherehe kwamba ushafika. Yani kana moto, motara niacha hapa, motara niacha hapa nimlipa. Japo ulikaa na miguu.
Kumbe hapana.
Japo ulikaa na migulu. Sasa sheri wako huko mule mwabo, me magari za kia ba député banakia pale, ba ministre banakia pale, ba ingénieur, ba ya maofida.
Huruma sana.
Mpaka sherehe kama mwaka ene na weye frapper, akienda na weye ukamfrapa kama penzi, akaenda na wewe mwile hali yako ufrapper, akaenda na wewe akaanza bunyumba na wewe mpaka sasa mnakia fikia na kia fika mwako, kumbe ukwenda viti hauna kitu manguto ulikuwa na kiako kwa mdrage nabo ni manguto ulikuwa na defa defa pa uko defa defa makarte uko kila mapudre poudre mwanaume mzee kwa tembea na poudre. Ndio mnasema na mke banapenda mampodo, banaume kwa tembea na mpodo masakoshi, anafika mbele atushe mayasho anajipodoa kwanza aone fresh.
Si.
Ako kwa fresh.
Wow.
Unagonga kwa sherehe yako unaingia sherehe na kuona unampokea sherehe akakupenda, anakifika saa mwako ushamuona kutana hauna kiti hauna ni kitanda. Bibi pika anaanza piganisha kwao, iko anaiba mabyungu kwao akufanyizie na wewe mwako utika chungu mwako kasani unaita bibi mwako hauna kitanda, mnaanza lala chini. Batoto tano ine mulizala Afrika, mulizala wote chini, hamuna vitanda, mulizala wote chini, hakuna hata kitu. Bibi yeye peke atoke nje ni plant anaweza sukana, mwalikuwa na sukana juu mkule kwa chuma matembele. Sasa wewe bwana unafika hapa Bulaya, unataka unaweza shimimia bibi yako tu divorce, u divorce aone huko unaseremuka sana. Na unashtuka njoo maisha.
Kabisa.
Ule mwanamke mnatafuta enda kwake hayue pase yako. Juu pase yako angeiwaka kama sai hange kupendaka. Ule mwanamke unatafuta enda kwake sai ingekuwa alikuwa na yua kisu ulikuwa na kisu kwa zimia zamani, juu ushapona kuzimia leo. Kama sasa mwangeenda na wewe. Tukumbuke tu tulikuwa na zimia uko na kifafu na zimia zimia. Maybe bibi yako akajikaza, akupende, akuchunge mpaka leo bibi yako mnakuwa mnaishi naye sai. Unataka divorce na bibi yako juu ya nini? Juu ya nini? Juu upate nini? Na kila mwana divorce kana bibi yake ni mtoto wa shetani. Kuzimu yote utaenda uko uko nani?
Kabisa.
Uko uko nini?
Nilisema hiyo ni kuzimu automatiki kabisa.
Wewe tu wewe mlango wako ushafungula, tushajifungula peke lugeti lwa kuzimu, make kwenye ungene yake ushalufungula uenewe peke. Hautaenda mbinguni atofanya hayo. Na batoto bote uko nazala mwele bunyumba ushadivorce uko olewa tena.
Ni usharati.
Yoko uko unafanya usharati uko zala watoto munjia ya usharati. Ni matunda ya zina ile uko unafanya. Sasa tuikale tuna kama dunia tulikia tuko bapita, tuko tunapita, tuko tunaenda. Ni faida gani tupendeze mwili kisha tukose ufalme wa mbinguni?
Yes.
Ni faida gani tupendeze batu bazazi batuambie ndio vile bwana anakutesa achana naye, au bibi anakutesa achana naye, lakini uangalie kwanza mapenzi ya Mungu pia mwile nyumba yako, parce que le mariage est sacré. Mariage iko kitu iko sacré. Sasa wewe uende uachane na bibi yako, uachane na bwana wako, jua kufurahisha tu watu. Marafiki wanakwambia ule bwana akuwa na kumerite, au bibi akuwa na kumerite, achana naye, ona bwana ushakuwa nabo, ona kitu unapendeza, una merite ndio kukuwa na Eddie Murphy, una merite ndio kukuwa na Leonardo DiCaprio, una merite ndio kukuwa bibi ya nini ya Justin Bieber, una merite ndio kukuwa bibi ya R. Kelly. Sha unaona bwana wako unasema kwa lakini kweli na ngoroma kwa mbao unaronga kwa usiku na ngoroma kwa ngoroma ya kiacha. Unaacha bwana wako unafuata. Unaanza ishi ile maisha uko unaishi kule, uikalo na kama uko unaishi uasherati na mulango ya kuzimu uko unaifungula mbele yako. Wewe tu uikalo na kama babako ni shetani. Naona shetani mshapatiana ya mbiza mani ufanyaje. Kwa kumaliza niseme hivi.
Ndiyo.
Mungu anapinga divorce.
Kabisa.
Na mie pia na papa wangu Baleke pale tunapinga divorce. Papa Teone yuko pale kwa tufa, tunakatala divorce.
Tunaikatala kabisa.
Tunaigongea makarai, tunaigongea kila mtu anapanga divorce iko naipanga.
Kabisa, tena tunaziba, tunafunga, tunaikataa katika jina la Yesu. Ishindwe.
So natenda sinyele papier uzini.
Wale walienda soma sheria ndio wako na gabula watu na wafunga katika jina la Yesu.
Niseme mbele kwa kumaliza niseme hivi. Bulaze zenye tulikuwa amo ziko zinatawaliwa na nguvu za giza, niseme vile.
Kabisa.
Juu ya nini?
Hapa Bulaya bana compter mukitu kimoya, kama mukiachana na mwenzako banakupatia madroit zako. Ipotake Biblia unakatala. Mais hapa Bulaya kwa tulukia kwa bana sapoti sana ile kuachana, kukunyang'anya batoto ni vitu bana sapoti sana, bana bisapoti kuima Bulaya kwa tulukia yako. Ndio maana mama ukiona na bataki na kitu kingine hivi, ukikuwa na batoto tano, batoto ine, batoto sita, batoto tatu, hapa kuko bazazi benye bakuwa na batoto banapana franga mwe Bulaya yote tulikuwa mweko Canada, dunia Bulaya yote bazazi bakuzalaka banapana mafranga ku mafamille, banapana mafranga ku mahôpitaux ya kwanza, banapana mafranga ku bale ba social service, batafutie batoto wataadopter.
Juu hawataki muongezeke.
Sasa we mama ukishaenda leo bukaramu zako unasema udivorce na bwana wako, bale ba social service banakusaidia, banakutilia moto, biko na baloya, biko na nguvu, biko na franga, juu antiamu ile programme franga sana. Sasa wewe mama sio unaingia una bana kusupport, unaona kama biko nyuma yako, tutakusaidia mama, jikaze tu bwana nakutesa. Interprète kwamba wanasema bwana nakutesa na kusumbua hivi, interprète nakutia nguvu, nakutia nguvu. Sasa unaona shema unasema pale mbele, bwana niachane tu, nese mpendi tena, ananitesa sana tokea Afrika, alikuwa ananifanya hivi. Juu bana kiama nakuchimba na kuambia wewe mama, tuambie mateso yote bwana wako ashakupitisha hapo tokea mko naye. Sasa wewe mama una vidula bwanako, unasema maneno yote. Sasa kumbi hapo ndiko nakwambia maisha yapo. Kumbi hapa mabula tulikia. Kumbi hapo biko wanapenda bakusukume ku ile decision ya divorce. Udécider mwachana na bwanako. Sasa faida mko unatafuta batoto be uko nabo bakunyang'anya abo kesho. Unajua ukishachana na bwanako batoto sio unakwenda kukazi, batakuwa nabakia na nani? Bangali bote ba mineur.
Sasa itabidi aache kazi.
Ya, itabidi uende kukazi uache watoto. So unaacha watoto kumbe wale ba social service, sasa unaachana na bwanako mwile periode kidogo unaachana na bwanako. Banakwaka naye banakia banafuatilia uko unachunga watoto sasa namna gani ushachana na bwanako.
Aha. Aha. Hiyo ni point.
Unaelewa vitu vile? Banakia kwa nafuata hapa watoto wanachungiwa kae. Banazoliza ba neighbor hapa watoto mwi apartment banachungiwa kae. Banakia banafuatilia fuatilia sasa. Bakisha kutana tu kama unaacha watoto ndako kazi wewe piko unaacha watoto. Kesho watakunyang'anya wale watoto, unaanza regretter uliachana na bwanako juu ya nini?
Unakosa vyote sasa.
Unakosa na bwana, unakosa na watoto, kisha unabakia wewe peke.
Huruma sana.
Unaanza kuwa traumatisé, unaanza kunya pombe, unaanza zunguruka uende kumabare wapi, unaanza kuikala na bamama ba bashindikobe, ba masete mapemo ulikuya mkule, unaanza ingia ma Facebook live kwanza chamba watu wengine. Unajua nini stress ya maisha. Sasa niseme nini ba mama, gouvernement yeko na kusapoti na inakupatia ile courage ya kusema uachane na bwana au achane na bwana wako au bibi yako, haikusaidia na kitu.
Huruma sana.
Kuko faida yuko wanakutafuta hapo. Sasa tuache divorce, tunaikemea, tunaikatala, hatuitaki, tunaipinga kwa jina la Yesu, ishuke na ishindwe na iregee na itepete magoti, isiingie manyumba zetu shie kama vile Bakristo.
Kabisa.
Parce que nous sommes des chrétiens na tunapaswa shimama kama vile Bakristo. Na kila siku kama unapenda nyumba yako ishimame, baba wala mama, musimame pamoja kwa maombi na Mungu atawasaidia.
Kwa maombi kabisa.
Amen.
Amen. Mbele utoke mchungaji, ningependa umeshatoka. So nilikuwa napenda niweze kuuliza swali. Nilikuwa napenda niweze kuuliza swali fulani kuhusu jambo ambalo tulikuwa tunazungumzia. So kwa hivyo nafikiri kama uko natufuata bado, hili swali ndaliuliza. Swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza linasema, kuna mahali tumesoma katika kitabu cha Mungu ama Biblia ambako kunasema kwamba hata wamekuwa mwili, wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. So hilo ndio nilikuwa nataka kuuliza kuhusu mwili mmoja, kwa sababu kumekuwa na changamoto sana katika ndoa nyingi ambao watu wanaelewa kwamba ndoa sio ya watu wawili ila ni ya mtu mmoja. Wengine wanasema ndoa ni ya mtu mmoja, sio ya watu wawili. Kwa sababu maybe tungetaka tuelewe vizuri huu kuitwa mwili mmoja inamaanisha nini? Je, kwa mwili mmoja ni kwa sababu vile vyenye uko navyo vinapasha kuwa ndio vya mwingine, ama Mwili mmoja tu
Hebu sikia Renjoni wanavyoongea, eti wameasi hilo tetee raia.
katika jambo fulani.
Sasa vitani kwa nini?
Karibu sana Pastor. Nilikuwa ni na swali ambayo nilikuwa naliongelea kuhusu pointi ambayo iko katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wake, nilikuwa nagusa pale mstari wa sita haswa, wa tano, ambaye nasema akasema kwa sababu ya hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio mzee wangu. Mathayo, unasema Mathayo?
Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. So nitaka kuuliza hapa kidogo kuhusu, je, kwa sababu tumepata changamoto nyingi katika ndoa, tumekuta kwamba kufuatana na jinsi utafiti unasemekana kwamba percentage kubwa sana ya divorce za ndoa haiko kwa sababu ya usherati, ambayo Biblia inasema unaweza kumwacha bibi yako juu ya usherati. Utakuja kuta percentage kubwa sana haiko ya usherati, lakini unakuja kuta ni ma self interest. Bwana anataka afanye vitu zake na bibi naye anataka afanye vitu zake, hawakutanani yani. So ndio nauliza, je, hii hatua ya mwili mmoja inafikia wapi? Ama tuko mwili mmoja tukifanya tendo la ndoa, lakini kwa mambo mengine hatuko mwili mmoja? Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza hilo swali.
Unasema Mathayo sura ngapi? Uliuliza Mathayo, ilikuwa Mathayo sura ngapi?
Mathayo 19 mstari wa, tunaweza anzia 5 pale na kushuka chini, lakini 6, 5, 6 ndo nimesoma pale.
Mathayo sura yake ya
19 mlango wa 5 pale tunaanzia pale na kushuka chini.
19. Ngoja niangalie hapa 19 mlango wake wa 5. Bo, hapa tunasoma kwanza hapa niseme hivi. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake. Mtu ataacha make mwanaume na mwanamke ataacha baba na mama yake,
Ndio. Ndio.
na baba na mama yake ataambatana na mke wake. Maana pale mwanaume juu vile zamani kwa wana precise mwanaume yuko wanamsabia sana.
Ndio.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja, mwili mmoja.
Ndio.
Niseme hivi. Kisha hapa sita nasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi ndio tuishi kwa pale pale kwa ile point. Sema hivi.
Aliyokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Aha.
Yeah.
Okay, voilà. Ukionyesha Mungu mwanadamu asikitenganishe, voilà. Njoo hapa Mungu anakatala, niseme anakonane kwa divorce. Mbona niseme kwa nianzie kwa ile point ya kwanza, mtu ataacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake, watakuwa wote mwili mmoja.
Ndio. Ningependa ufafanue vizuri kwa sababu watu wengi wanasema mume atamuacha, lakini Biblia inasema mtu na mtu. Ukiona hapo juu wanasema Mungu akaumba mtu mume na mtu mke. That means wote, sio mwanaume ndo ataacha baba, lakini wote wawili, mke na mume, mtu.
Sasa niseme hivi, una Biblia, kwa kuelewa Biblia inaomba niseme kupata muda pia kusema Mungu akaumba mtu mke. Ukianzia kule ulu, ile ni mafundisho mengine moyo yenyewe tukisema tuingie mwenyewe changanisha watu wengi.
Ndio.
Lakini tuanzie kwanza hapa. Tuanzie kwanza hapa kwa unasema kama mtu ataacha baba na mama yake ataambatana na mke wake, watakuwa wote wawili. Juu una Biblia, maverse biblike zinaandikiwa zilikuwa spesifikema juu ya kitu fulani, na ukitaka uingia profondeur kwa ile maana ya ile kitu utakutana kama ukifuatilia sana mafundisho mengine zaharibisha hii swali tuko tunatafuta uliza saa hizi.
Mm-hmm.
Naelewa. Sasa niseme ni kwa point tuko nozo, tusichange vitu mingi saa hii. Niseme hivi.
No, nielewe vizuri mchungaji, kwa sababu kuna jambo ambalo nitaka ku bring in kusema kwamba nilikwambia kwamba kuna madivorce ziko zinatokea sio kwa sababu amemshika mume kwa usherati ama mke kwa usharati, lakini juu ya personal interest. Sasa inamaanisha kwamba kuna vitu fulani inafika kwamba hatuchangii, unaona, hatuko pamoja, tuko mwili mmoja, lakini in the other way tuko mili miwili. Ndio sababu nimeweza kuleta hii point, ndio nikataka uweze kutuexplique kidogo pale.
Ile kutokuchangia vitu niseme haiko kosa tu ya mwanamke ye peke.
Ndio tunagusa fasi yote, mchungaji.
Yeah, parce que mimi nasikia Pastor Teona anasema natafuta kuita, lakini kwa kusaidia kwa
Ndio naona Pastor Teona anasema vile.
inawezekana mzee kuna ingine hekima fulani atasaidia, lakini kitu nitafuta sema hivi, pour nous les hommes, shi wanaume ndio tunapendaka tujiapproprier sana ile verset biblique kwetu shi papa, kuonesha kama oh njo vile mwanamke bo tuko naye mubunyumba me hapendi tuchangie vitu sasa pesa, hapendi tuchangie hiki, me tunachangia kitanda moya.
Ndio.
Mwili moya ni kusema nini? Mwili moya ya kwa kusema kwanza kwa vitu juu au vale pantalon ya bibi yako na bibi yako avale pantalon yako. Tuache kwa tuongee kwa realite.
Mhm.
Mwili moya haikusema si kama utavala na we perruque kesho, haiko njo mwili moya.
Mhm.
Na uvale perruque ya bibi yako, bibi yako na avale kuseme veste yako au avale kiato yako atemju wewe na bibi yako, wanawake wote wanavala ma numero 38, wewe kama 42. Eske tukifuatana na mwili mu logique ya mwili moya, eske ndio vitu vile?
Ndio hapo kwenye niko nataka tupate mwangaza, kwa sababu mtu akitaka kufanya hivi anakwambia tuko mwili mmoja, lakini kifika kukitu kingine, tuseme pesa nini, anakuwa ni mwili tofauti.
Mwili moya ya kwa kusema si kama njoo niko naenda pole, njoo niko naenda pole pole. Hapana, tusiende mu logique ya vile. Mu logique yenye iko ya bien. Twende kwa mwa hivi kitu kwa kupatia na bengine bataleta mawazo yao ndio, lakini kwa kupatia mawazo hivi.
Ndio.
Mwili mmoja Biblia inaongelea, haikuongelea kwa kusema mapato mutapata. Parce que mwanamke ni msaidizi kwako mwanaume, mwanamke ni msaidizi. Iko na kusaidia njo. Maana kazi yote ya mfuaye wewe ndio unaifanya, wewe ndio unafanya. Sasa yeye atakia njo kukusaidia, maana iko na contribute na kusaidia. Maana msaidizi ni mtu mwenye anaweza kupatia leo, maana iko na kusaidia na kesho anabakia na vyako navyo, anabakia na vyake. Juu iko na kusaidia.
Okay, that's a good point.
Njo maana ya msaidizi, maana ni mwenye uko wewe njo uko gera, wewe njo maana tuseme manager wa company. Me manager hutauza company bila kukuwa na nini na bila kukuwa na nini na ba superviseur. Superviseur company haiko yake, iko na kusaidia. Sasa mwenye anaweza toka, unaleta mwingine superviseur, wala sasa leo hata kusaidia kwa maana wewe njo manager, unapaswa kuangalia company yako itatembea namna gani.
Hiyo ndio point yenye niko nataka niweke clear, tuweke clear kwa wanaume na kwa wanawake, wajue kama wanawake wanapokuja katika nyumba sio, yani wakivuna haiko mavuno yao, wanajivunia wao, si ndio?
Sasa job pale sasa.
Wanaweza penda wasaidie ama wasiwasaidie.
Tuseme kwa nipatie kwa muda niji explique vizuri juu nisiache watu wanachanganyikiwa kisha watu wasisikie mbaya.
Sawa sawa.
Niseme hivi, Papa Teo, nisaidie, nipe muda kidogo mzee wangu, na kuheshimia na kupenda sana baba, na mimi naheshimia mafuta yako pia baba wangu, nisaidie tu, nipe muda kidogo kwa dakika 5. Niseme hivi, msaidizi na kufanyizia msaidizi mwenye anafanana na weye.
Mhm.
Yaani msaidizi mwenye iko na ile mameme potentialite zenye uko nazo ni maana wanamtia jina msaidizi mwenye atakusaidia kufanya nini? Kazi yenye uko unafanya sa kichwa we Adamu, Eva atakusaidia mwa hii kazi. Me kuko vingine vyenye Eva atafanya huko vyenye we Adamu au make abikuhusu, unasikia abiku make ni msaidizi wako. We Adamu kazi yako ya kucontrole Eva, ni kumpenda tu, umuoneshe mapenzi. Ndio maana ukutana Eva, mapenzi Adamu alikuwa anamuonesha mpaka akakula tunda, akaona hii tunda siwezi kula mimi peke, mpaka niikule na Adamu msaidizi.
Mhm.
Unaona? Maki misiko kuna nifuata mzuri babangu.
Niko nakupata, watu wanakufuata pia. Tunaongea kwa watu, sio mimi naambia mchungaji.
Yaani mbobisho kama watu wananifuata na wewe pia juu kienu najibia na mimi najua kama juu rezo zikate sama rezo na kwenda kata mtu kuongea pika na wewe kuongea na kumi rezo shakata.
Wako wanakufuata. Hapana, uko sawa kabisa, tunakupata.
Yeah. Niseme hivi. Sasa Adamu upendo alionesha Eva msaidizi wake, ikatuma mpia hata Eva kukula tunda, analetea Adamu aikule naye bakule bote tunda. Niseme nini? Upendo utaonesha bibi yako itatuma na matunda ya kazi iko anafanya kule nje ataikuletea wewe bwana, na hautareklame hata kitu kimoja. Unasikia? Juu Eva aliletea.